Sasa wanajeshi wastaafu wametoa wito wa kusitishwa kwa malumbano ya kisiasa yanayoshuhudiwa humo nchini.
Chini ya mwavuli wa Kenya Veterans for Peace, wanajeshi hao wastaafu wanawataka Wakenya kuwapa wabunge kutoka pande mbili za serikali na upinzani kufanya mazungumzo kwa minajili ya kudumisha kwa amani humo nchini.
Wanajeshi wastaafu wamejitosa katika mjadala unaoendelea kuhusiana na gharama ya juu ya maisha na kurekebishwa kwa sheria za uchaguzi. Wanajeshi hao wakongwe wamesema kuwa huu ni wakati ambapo Wakenya wanastahili kusimama pamoja na kufanya mjadala ambao utasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazolikumba taifa hili.
We urge all Kenyans, Kenya Veterans for Peace members, all stakeholders, our development partners to be patient and give bipartisan dialogue process space. Support the president and government agenda on peace building, security, development, economic transformation, and efforts to unite the nation.
Wanajeshi hao wa zamani chini ya mwavuli wa Kenya Veterans for Peace wanasema kuwa mzozo ulioko wa kisiasa utazidisha tu tofauti zilizoko nchini.
Their continued demonstration of rigidity is most likely to jeopardize the spirit of negotiations with ultimate risk of driving the country into serious political and security crisis.
Our opinion is, even as they are forming the committees for the purpose of this peace mission, there is a very high possibility that they can still expand it further to include other partners and stakeholders.
Ni nadra kwa wanajeshi kuzungumzia masuala ya kisiasa, ingawaje wanajeshi hawa wastaafu wanaamini kuwa maoni yao yanaweza kusaidia kuleta utofauti, hasa wakati huu ambapo utulivu unahitajika zaidi nchini.